Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafikia mtakuwa mmeitikia hivyo. Kuna mtu mmoja kila darasa likifunguliwa tu yeye anaanza kwanza wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Alafu ndo anasema anasalimia sasa. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Amina. Tunapokuwa tunasali tukimaliza huwa kuna dua tunaomba pale, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika salam. Alafu tunasema Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Unaomba husni ibada, Mwenyezi Mungu atujalie ibada nzuri. Tunaomba kila tunapomaliza kusali hii huwa tunaita Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sasa ili mtu apate husni ibada, upate husni ibada, unatakiwa mambo matatu uwe nayo. Tuwe na mambo matatu. Kwa yale unapomuomba Mwenyezi Mungu ile nijalie Mwenyezi Mungu ibada nzuri, Mwenyezi Mungu anakaa na subiri. Una mambo matatu mpaka akujalie ibada nzuri. Unayo matatu. Darasa lilokwisha pita tulizungumzia ibada bora. Hii tunazungumzia uzuri wa ibada. Kwa sababu ndio tunaomba Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi. Sasa ili upate ibada nzuri mambo matatu. Kwanza alilmu. Uwe na elimu ya hiyo ibada unaoifanya. Tuwe na elimu na ibada tunazifanya. Tunazifanya kielimu. Sababu ibada haiwezi kuwa nzuri kama tunazifanya hatuzijui, haziwezi kuwa nzuri. Tunazifanya ibada zikiwa nzuri? Hapa utakuta tunakosea. Watu wengi katika sala tunakosea sana. Nje ya sala tunakosea sana. Hata kwa mfano kwenye maharusi zetu hatufanyi vizuri. Mtu kaja kuozeshwa, katoka kuozeshwa, na sisi tunatoka sana tunaenda kwenye ndoa. Lakini utaona anaanza mambo ni msururu, inapigwa fatha, itasoma Qur'ani, itasoma maulidi, itasoma ushairi, halafu kuozeshwa baadaye. Hapana, hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Mtu kaja, kama imepigwa fatha isome Qur'ani, kama kuna kusoma Qur'ani aozeshwe, halafu haya mengine yafuate sasa. Kusoma Satu Shafi, sijui kufanya nini kwa watu wengine, mawaidha. Kuna watu wengine hawana nini? Lakini utakuta mtu imekwenda hadhara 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 mpaka muoaji mwenyewe anachoka. Mpeni muoaji alichokifuata, muoaji kafata mke. Kwa hiyo husnul ibada ni ilmu kwanza. Elimu, una elimu nayo hiyo ibada unaofanya? Hii ni ya kwanza. Ya pili, almudakhalatu ma'a nas, mwingiliano na watu. Almudakhalatu ma'a nas, mwingiliano na watu. Sisi wenyewe tunaosali tu pale, sisi wenyewe ambao tunasali tu pale, hatuna mafungamano mazuri. Hatuna mafungamano mazuri. Unaingia msikitini umeswali dhuhuru, hujamwona mwenzio, asru hujamwona, fajru hujamwona, kesho hujamwona. Yaani hata haikupi kwamba ni jamani, mbona sijamwona fulani hapa? Mpaka siku ya nne mtu anasema sijamwona fulani. Kweli hayupo Lazima kuwepo na mudahala, lazima kuwepo na mwingiliano. Wewe unasali na mtu unamwona kila siku ni kofia hiyo hiyo, kofia hiyo hiyo. Akibadilisha anakuja bila kofia, ndio kabadilisha. Wewe kwa nini usifanye maingiliano mazuri na ndugu yako? Ukachukua kofia ukamnunulia ndugu yako Muislamu. Unamwona mtu kabisa ni jirani yako, lakini unaangalia biashara, ukipita pale anauza karanga, anauza nini, lakini umepita saa 4 umekuta sinia limejaa. Sinia limejaa. Hajaongeza zingine kuweka pale, hazijanunuliwa. Kwani usifanye utaratibu angalau kwenda ukakaa naye ukamuuliza, hivi biashara yako ikoje, inaendaje na nini? Yaani hata kumuuliza tu ukajua huyo mwenzako. Hatuna. Hapa bado huwezi kupata husni ibada, huwezi kupata ibada nzuri kwa sababu bado hujaleta mapenzi kwa mwenzio.
Lazima ulete mapenzi kwa mwenzako. Angalia kisa cha yule sahaba ambaye alikuwa baada ya kuswali salati subuh anaondoka anawaacha wenzake msikitini, anakimbia. Masahaba walifanya utafiti, kwa nini anaondoka mapema msikitini? Wakagundua kumbe huyu mtu ana shida. Ni kisa maarufu kinajulikana. Anaenda nyumbani kwake kule, mtende huko kwa jirani yake, lakini kole la mtende liko kwake. Tende zikianguka usiku watoto wanazila, jirani anapiga kelele. Kwa hiyo anatoka asubuhi, anawahi kuokota tende, watoto wake hawajaamka, anampelekea jirani tende zake. Wewe ulishamuuliza mtu, bwana, wewe mbona kila siku unachomoka unachomoka? Akwambie mimi na mgonjwa bwana, nauguza. Allah, kumbe una mgonjwa bwana. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibada, unaomba ibada nzuri, lazima uwe na matatu: uifanye ibada kwa elimu, lakini pia uwe na maingiliano mazuri na hawa unaoswali nao. Haiwezekani unamwona mtoto wa mwenzio anakuja, hasa angalia Ijumaa watoto wengi wanakwenda kuswali msikitini, sweta limechanika, mikono limechanika, tutwe tutwe, halafu wewe hapo mtoto wako anakwenda shuleni kwa school bus. Kwa school bus, alafu ana masweta chungu mzima anabadilisha, halafu eti wewe ndio eti Allahu Akbar, unamaliza Allahumma a'inna ala dhikrika. Hata hiyo dua yako shekhe haipandi, kwa sababu huna vigezo vya kupewa husnu ibada. Unaona, nimezungumza kwa ukali kidogo hapa, sababu sisi misikiti yetu Imam stau stau watakarabu, sogeleaneni, karibianeni. Kusogeleana sio kusogeleana tusimame tu, tusogeleane hata kwenye maisha shekhe, nje ya sala tusogeleane. Vipi shekhe? Wewe unaoda kila siku unakunywa glasi moja ya maziwa, mwenzako akitoka anakwenda kunywa kikombe cha kahawa. Wewe una oda ya juisi kila siku inakufuata ofisini, juisi baridi, tena unauliza ni baridi hiyo? Alafu Muislamu mwenzako unajua, alafu ndio unaenda kwenye kahawa saizi. Bado husni ibada. Lakini ya tatu na ya mwisho, almudawama. Ibada zetu tunazifanya ni kwa kudumu, nazifanya kwa kudumu. Kama umejiwekea utaratibu wa kumsalia Mtume Muhammad mara 100, unafanya hivyo kila siku? Au kama umejiwekea utamsalia mara 100 kila baada ya siku mbili, unafanya kweli siku mbili? Kwa sababu husnul ibada ni pamoja na ibada hiyo inadumu, na hiyo Mwenyezi Mungu ndo anaipenda. Sio leo umefanya halafu tena nini? Sisi wengi tukipata na matatizo, ibada huwa zinatupa kabisa mkono. Hata mimi mwenyewe ninazungumza bado ni mtihani. Bado ni mtihani. Juzi juzi nimefiwa na mama yangu hapa mdogo, alikuwa anamfuata mama yangu, Mungu amrehemu, pamoja na wote waliotangulia mbele za haki. Nimekaa msibani pale, kuna kitu nilikuwa nafanya kila siku sikukifanya. Tuangalie na yeye Mwenyezi Mungu huwa anatujaribu, anakupa kitu aone utakifanya hicho kitu alichokupa na ibada yake utadumu. Ha? Kwa hiyo husnul ibada ni vitu vitatu Waislamu, tuangalie sana. Kwa hiyo kutokea leo baada ya magharibi utaswali, utasema Allahumma aina la dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Ujiangalie, ninafanya ibada kwa elimu? Je, mimi nina maingiliano mazuri na wenzangu? Je, nadumu kwenye ibada yangu? Ukifanya hivyo shekhe, Mwenyezi Mungu ukimwomba husni ibada kweli atakupa husni ibada, kwa sababu una vigezo vya kupata husni ibada. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.